Kuoa mwanamke mzuri ambaye hampendi Mungu, hana maombi, hana nguvu ya Mungu ndani, lakini ni mrembo, nikasema ni sawa na kupanda shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Nikamwambia kuoa mwanamke mzuri ambaye hana Mungu ndani, hofu ya Mungu haipo. Rafiki, umelima shamba la miwa karibu nani? Na shule ya msingi ambayo haina fence. Hivi unafikiria shamba lako liko salama? Hiyo miwa utavuna yote kweli? Mtakula kati kwa kati, na hata walimu waseme hey, acha miwa ya watu, wameshaondoka nayo miwili. Hey, acha miwa ya watu, wameshaenda nayo. Yaani utateseka. Amen. Ndio maana angalia wanaume wote waliooa wanawake wazuri alafu hawana Mungu ndani, ni pressure tupu. Kila message kiingia, nani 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 nani? Ulilima ya nini miwa karibu na shule ya msingi na wewe unatusumbua hapa? Mama anasema message tu imeingia. Leta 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 leta. Anaisoma message inamwambia kifurushi ulichojiunga kimeisha muda wake. Mke anamuuliza message Voda. Yani Tigo nao. Anasema basi niunge sasa, niunge, si ulitaka kujua message yana. Yaani paka wakati mwingine unamtukana mpaka baba mama mkwe. Paka unamtukana baba mkwe. Sauti inasikika kwenye simu kama ya mwanaume. Shikamo. Mnaendeleaje? Nani nani nani? Wewe. Wewe malaya mkubwa, unaongea na wake za watu. Alafu baba anajibu kule, unasema? Nasema nini? Wewe unajua ndio malaya wakubwa wewe. Kawewe wa kwako si nini? Ha, mwanangu, nimekukosea nini? Unagundua sorry. Ha, kumbe baba. Oh, samahani. Samahani, si unajua tena baba, nilijua ni wanaume, si nani. Umeshatukana. Wivu. Nikamwambia na nyie wadada, mnatafuta kama mwanaume ka handsome, kako vizuri, kako smart, wakati unajijua kama moyo kako ka plastiki, kama moyo kako kana pressure. Nikasema kuolewa na mwanaume handsome asiye na Mungu ndani, ambaye hana maombi, hofu ya Mungu haipo, ni kulima bustani ya mboga karibu na mfuga bata. Ukilima bustani ya mboga karibu na mfuga bata, nini kinatokea? Ile mboga mtakula wengi. Yaani utakuwa unafukuza. Unafukuza, wameshachuma majani matatu. Unatimua wa huku kule wamechuma majani matatu. Ndio maana mshahara wako sasa hamuhuli peke yako, bata wako wengi. Si ndio maana mume wako anasema nakula bata. Hali bata, bata wanamula yeye. Ndio wanayemtafuna, wanamaliza majani yako. Ndio maana uvioni vitenge, huoni pesa, mshahara akipokea hujui alishika lini, umeisha saa ngapi. Bata wako wengi. Ulianzaje kulima shamba la mboga karibu na mfuga bata? Hey, huyu ndio handsome wangu. Ana Mungu. Ndio maana unaona mume wako password yake ilivyo ngumu ya kwenye simu. Anakoroga kushoto kule. Anayemficha nani? Anaenda bafuni mpaka na simu. Hivi simu limekuwa jiwe la kujisugulia mpaka aende nayo bafuni. Simu ikiita tu anatamani atoke na povu aje kuangalia asije kama fulani. Wakati mwingine muulize mume wako, ngoja nione majina yaliyoko humu, utashangaa. Gereji, fundi si bomba, si fundi nani. Wewe unafikiri kweli gereji? Gereji ana gari mpaka aweke fundi bomba, wakati mnaishi nyumba ya kupanga bomba hata ashughuliki fundi bomba, gereji, si magari, si nani, TRA. Unaujuza hii jina TRA, una duka wapi unakolipa TRA wewe? Sijui nini. Kumbe wote hao wapo akina TRA wana mawigi, wapo akina fundi bomba wana sketi na vimini, wako akina nani.